Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na meneja Badloso. Huyu ni meneja ambaye alipata nafasi ya kuwasimamia Dogo Paten lakini pia na Dogo Sergeant kwa pamoja. Kutokana na kile ambacho kimetokea kwa Dogo Paten, yeye anamfahamu kuanzia alipokuwa chini, hana jina mpaka akapata nafasi ya kuwa na jina na kujulikana kama vile ambavyo yeye mwenyewe anazungumza. Pengine kwenye kile ambacho kilichotokea ana uwezo wa kutufafanulia. Je, ni kweli kwamba kile ambacho Watanzania wanasema kuwa Dogo kaonewa na crew ya watu watatu, ama ni uongo, ni kweli kwa ama ni upande mwingine wa kuwa Dogo kawadharau watangazaji kutokana na kile ambacho alichokuwa anajibu kutaka kuzungumzia maisha yake ya shule na maisha mengine ndani ya mtandao ama ndani ya interview. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Niseme tu ndugu yangu wa karibu, ukitamani kushare historia yako na sisi, unatamani ushare na sisi kipi ambacho uliwahi kupitia kwenye maisha yako, unaweza ukatucheki kupitia 0627705799. Nairudia 0627705799. Mimi naitwa Laina Kana, niko na meneja Badloso. Meneja, mambo vipi?
Kama kaa Kinyamwezi.
Uko poa? Harakati zinaenda.
Namshukuru Mungu.
Nijifunike ushungi vizuri, naweza nikapata na
Islamu unaweza ukapata na mchumba kabisa.
naweza nikapata na mchumba huko Marekani, Ulaya.
Uko ofisini.
Masiara hayo. Niambie ndugu yangu, harakati zinasemaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, moja kati ya kitu ambacho najivunia upande wako ni kuwa meneja wa wasanii wengi, lakini sio mtu wa kutaka fame kwa haraka kujulikana.
Of course mimi ndo nipo hivyo.
Okay.
Hata kufahamika kwangu sikuwahi kuitafuta fame. Ilikuja automatically. Yenyewe ndo hivyo. Na mimi naifurahia hiyo.
Okay.
Yeah.
Na ilikuja baada ya sakata zima kati ya Paten na Sergeant.
Ilikuja baada ya sakata la Paten na Sergeant kwa kuna hiyo shida. Kwa hiyo wote walikuwa wananizungumza katika wakati tofauti tofauti kulingana na ile topic ilivyokuwa inaendelea. Na pale ndipo waandishi wa habari na watu wengine wakanijua mimi na kunitafuta kwamba huyu jamaa kuna ana kitu atueleze na yeye ilikuwa kuwaje, manake huyu anaongea kuhusu Badi, Sergeant anaongea, I mean D Square anaongea kuhusu Badi. Yeah, kwa hiyo nilikuwa pale kati. So far ilikuwa hivyo.
Sasa natamani tumfahamu meneja Badloso, tumjue vizuri kwanza. Ni meneja yupi, jina lake halisi, anasimamia watu gani, na mpaka sasa hivi pengine yuko chini ya uongozi anasimamia wasanii wengine kadha wa kadha.
Yeah.
Tumfahamu vizuri meneja Badloso.
Yeah, mimi majina yangu halisi naitwa Harub Mohamed Mohan.
No.
Lakini mimi nasimamia wasanii wengi ambao wapo kwenye kituo cha UBT, ni kituo cha kukuza na kuendeleza vipaji. Kwa pale kuna Bonta Morris, kuna Wamoto, kuna Macho Kitengo, kuna MP Voice, Malavukani, Rush Talent, Kidewizo, umeona bwana, wapo wengi, kuna ma DJs pia. Kuna DJ Last Touch, Chadox, umeona bwana Vidole na wengine wengi, yani wapo wengi, kuna maproducer, kuna Kusa DJ, kuna DX10 na wengine, kuna Dotizo. Kwa hiyo kuna wasanii wapo wengi, kina Fundi K nani wapo. Tuna wasanii almost kama 40 plus.
Okay.
Kuna producers kama 10 plus na tuna DJs pia na managers wapo.
Wote wako chini ya kituo.
Kwa hiyo pale tunachokifanya ni kushape watu, wanafundishwa namna ya kuishi kwenye game, kutengeneza ngoma, kuheshimu watu, namna gani unaweza ukafanya ili uweze kumaintain pia unapokuja ustar, kwa sababu ustar pia ukija unakuja na mambo yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi, na tunaalikaga watu tofauti tofauti kuja kutoa mafunzo. Tunaweza kama leo tukamwalika hata mwandishi wa habari akaja, wakaja ba maproducer, umeona, au waimbaji, ma DJs, yani hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, meneja Badloso, tunatamani tufahamu historia yako na Paten huku nyuma. Alikuwa kijana wa aina gani? Alikuwa yuko vipi? Tabia zake pia zilikuwa ziko vipi?
Kiukweli hakuwa na tabia mbaya. Mimi kwangu Paten alikuwa mpole all the time, kipindi hata ndo hajatoboa hajulikana. Alikuwa ni mpole, alikuwa na tabia nzuri, nadhani hiyo nimeizungumza sana. Lakini pia alikuwa akiwa na kitu chake. Mimi nilikuwa nazisoma his moment. Mara nyingi alikuwa na zile labda anaweza akawa na 3,000 shilingi ngapi, wanakuwa muda mwingine wanalala pale kituoni studio, na wakiamka wananunua miogo, anashare na wenzake. Yaani kuna ile hali fulani mtu hata kama ana kidogo anashare na wenzake. Alikuwa hivyo for that time, yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Baada ya kupata ustaa, ulipata nafasi ya kuwa naye karibu na nini?
Of course, ustaa wake ulivyokuwa unakuja, Kwanza kuna vitu vilitokea, unanielewa, lakini mimi nikiwa kama kiongozi nilisimamia kwenye upande wa utu uzima. Maana nasema ukishakuwa mkubwa unatakiwa uongozwe na busara. Kwa hiyo kuna busara ambayo niliitumia, vile vitu ambavyo vilitokea havikuweza kufahamika sehemu yoyote mpaka muda ulipofika na mimi nika bless, tukakutana katikati ya hayo ubusta wake na tukawa tunaishi pasipo zile tofauti au hivyo vitu kuwepo sehemu yoyote, vikiwa vinaongozwa na busara yangu mwenyewe. Yeah, mpaka ilipofika wakati kuna vitu kidogo vikawa vilienda kama tofauti. Ambapo hata mimi mwenyewe sasa nikaona basi kama ndo hivi, yeah, ngoja nitulie. Kwa sababu lengo ni kwamba watu wafanikiwe kama wanaenda, kwa sababu mwisho wa siku anapokuwa anafanikiwa yeye sio tu kwa sababu yake binafsi, lakini kwa sababu ya maendeleo ya muziki wa Singeli kwa ujumla. Muziki pia unakuwa, yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanawakilisha vizuri muziki wa Singeli, na ndio kitu ambacho tumekuwa tukikipigania muda mwingi. Yeah.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja kutokana na kile ambacho kimetokea siku ya juzi kama sikosei, kwenye interview ambayo Paten aliitwa kwenye kutambulisha nyimbo yake ya Ungewezaje. Vitu vilitokea vingi, drama zilikuwa nyingi mule ndani, lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Paten amewajibu vibaya watangazaji kuwa hakutamani kuzungumzia maisha yake ya shuleni kwenye interview. Natamani huiweke sawa hii. Kuzungumzia maisha yako ya private nje na mziki kwenye mtandao ni sawa kutokana na wewe ni star?
Ina depend.
Okay.
Unajua sometimes sio tu maisha private, hata vitu ambavyo sio private yako, yani hata vya watu. Kuna sometimes unaweza hata ukaulizwa ugomvi wa fulani na fulani ukaona hapa sitaki kutia neno. Una uwezo ukakataa, kaonekana mbaya, una uwezo wa kukataa, sio kosa.
Naweza nikatia neno nikaonekana mbaya. Okay.
Mimi nataka niongee kitu ambacho kiko very technical. Watu ambao watanisikiliza vizuri kwa umakini watanielewa na watajua nini namaanisha. Watakaonisikiliza kiushabiki ndo watakuwa na zile negativity comment, unanielewa?
Comment za matusi. Oh yeah.
Kilichotokea pale ni kwamba mimi sijasoma waandishi wa habari, lakini naangalia mazingira. Kilichotokea ni kwamba waandishi au msanii kutokujibu swali sio kosa.
Okay.
Tunaona hata nje no comment, no comment. Ila
Kaka zetu kina Diamond no comment ni nyingi.
nyingi sana.
Nishawahi kumuuliza Diamond swali akaniambia no comment.
Yeah. Sasa nataka niongelee pande zote mbili. Tuanze na upande wa msanii.
Okay.
Upande wa msanii wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Naongelea kwenye kinga kwamba msanii alipaswa kuwa na management ya watu wa kumsaidia. Kwa mfano, kwa ile moment ilivyotokea pale, labda angekuwa manager. Manager alikuwa na uwezo wa kusema hilo swali hapana, next question please. Ana uwezo huo kwa sababu sometimes manager anakuwa kama lawyer. Kuna wakati anakuwa kama lawyer kwa msanii. Inawezekana akasema kwamba swali hilo kwa msanii wangu hapana, twende swali lingine.
Okay.
Yaani manager alikuwa na uwezo wa kulioga lile vumbi, alafu msanii akabaki salama. Yaani
Maana msanii angebaki safe, yale maneno yote yangeenda kwa manager.
unanielewa? Kwa manager. Kwa hiyo sasa tungekuwa tunaongea kwamba bwana hapa manager, labda manager D Fighter amegombana na watu fulani, sio msanii amegombana na watu fulani.
Okay.
Ushanielewa? Na hiyo ndo guidance ambayo tunaitaka, kwamba msanii anabidi agaidiwe kwa baadhi ya vitu. Nikikuuliza swali, kwa nini wasanii wanakuwa na manager? Kwa sababu yeye hapaswi kutoka front, yani yeye anaweza kama mtu labda kaja atakuongea biashara kaenda kuongea naye.
Okay.
Ushanielewa? Unaenda wewe, kuna baadhi ya vitu utakuwa wewe. Ndio maana kuna watu wengine management zilizoendelea zina mpaka wasemaji.
Okay.
Unanielewa? Kwa maana yake pale manager ndo alikuwa anapaswa sasa ya bebe yale yaliyokuwepo pale.
Sawa sawa.
Kwa sababu pia inawezekana swali lile alilo waandishi waliomuuliza dogo kulingana na uwezo wa dogo wa kiakili na umri wake, 17 asingeweza maybe kufafanua kama mtu mzima ambavyo angeweza kujibu.
Miaka 17.
Ndio maana nimesema kuna wakati mwingine ukiangalia vizuri ukute yule dogo akuwa na dhamira ya dharau, unanielewa?
Okay.
Ila kwa namna alivyojibu kulinganisha na yeye alivyodeliver imeleta picha ya dharau, ni dharau, unanielewa?
Kuonyesha ni dharau.
Na kilichotokea kwa watangazaji imekuja kwenye hengo ya kibinadamu, kwamba mtangazaji kibinadamu kashindwa kuvumilia. Umeona kile kitu kajisikia na yeye kujibu hapo hapo, umeelewa? The same tu wewe hapo kuna mtu anaweza akaja akakutukana, unanielewa? Lakini ukacheka muda mwingine ukaona poa. Lakini mtu mwingine akitukana anaweza akareact hapo hapo. The same to wale. Lakini tukija sasa kwenye issue labda ya watangazaji pia, watangazaji pia walikuwa na nafasi yao kwa upande wao, ndo nasema mambo ya kibinadamu. Lakini ingekuwa labda mtu mwingine labda kama mimi, labda nimeulizwa swali, nimemuuliza mtu kitu kama kile, labda kanijibu vibaya, labda nina uwezo wa kuvumilia, ningeweza kuvumilia, nikaja hata pembeni labda off air nikaongea naye kama alivyosema Hanscana. Yote pia alikuwa anawezekana. Na vile vile kupaniki kwa watangazaji kumetokana na ile hali ya kwamba huyu mbona dogo sana, unane mtoto sana, alafu yani anavyotuchukulia kama namna gani vipi.
Mbona mtoto sana.
Lakini vile vile ukute dogo hakuwa na dhamira hiyo. No.
Na alikuwa na haki yake kusema siwezi kujibu swala la
Siwezi kujibu, sio, unanielewa. Kwa hiyo ndio maana nasema ukinisikiliza kwa makini na ukatafakari kwa kutumia akili kwa utulivu utanielewa. Lakini ukinijaji kama shabiki utakuwa kwenye zile negativity comment za ambazo ni za matusi, kwa sababu tunachokiangalia sisi ni kwenye kujenga. Mimi mfano hata ningekuwa mimi ndo niko pale, msanii wangu anaomba swali kama lile, umenielewa, zaidi ya mara moja au mara mbili au wale wanavompanikia, mimi ningeoga vumbi.
Okay.
Ushanielewa kwamba no, haiwezekani. Msanii kasema hichi kitu hawezi kukijibu, twende swali hiyo hata mbele ipo, unanielewa. Alafu watu watambue kwamba nadhani inawezekana wasanii wengi hasa wasingeli hawatambui kazi ya meneja ni nini. Wanajua ba meneja tu ni mtu ambaye unaweza ukatembea naye, bwana kanichukulie nguo, kaninunulie maji, unaelewa. Lakini meneja ni mtu ambaye ana uwezo wa ku make decision
Decision kwa chochote kile.
chochote kile, ana uwezo wa kufanya maamuzi. Yaani mimi leo naweza nikakuchukua msanii wangu akupeleka sehemu, mtu akaniambia bwana msanii ataperform saa fulani, nimekuja pale nimefika, nimekaa labda almost masaa 4 mpaka ule muda wa kuperform umefika, msanii wangu hajaperform, ratiba sisielewi, naweza kufanya maamuzi. Katoa msanii nikarudisha nyumbani. Unanielewa? Alafu tukaenda kupambana labda kisheria. Lakini watu huwa hawafahamu hiyo, wanaona kama manager yani ni sisi ni kama ni machawa. Ndio maana unakuta watu kama sisi sometimes tuna workshop zile tofauti, tunaenda kujifunza, tuna yale capacity building, yote ni kwa ajili ya kutujenga, kujua kwanza hiki tunachokifanya ni kitu gani na tunatakiwa tukifanye katika engo gani. Unanielewa? Yes.
Kwa maana hiyo kile alichokifanya Paten pale tunaweza tukasema ni utovu wa nidhamu.
No, imetafsirika kama ni utovu wa nidhamu kwa watangazaji.
Okay.
Unanielewa? Lakini pia imepelekea kuwa hivyo kwa sababu pia Paten ana watu wa kumjenga. Kwa nini nasema ana watu? Unajua mtu mwingine labda angekuwepo mtu ambaye ana akili. Nadhani wewe ushaona watu wengi, watu wazima wanaulizwa maswali kama haya. Swali lingine la kumtibua kabisa, mtu anamuuliza swali la kumtibua, lakini unaona namna anavyolijibu, anavyolitafutia engo kwamba huyo ni tayari mtu ambaye labda anajielewa au mtu ambaye yupo kwenye management. Let's say kitu kimoja, lile swali labda angeulizwa D-Voice, ambavyo D-Voice angejibu ni tofauti ambavyo amejibu Paten.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo tofauti ya D-Voice na Paten kwamba management.
Voice yuko management
Naamini D-Voice ana msingi mzuri wa kujibu maswali kuliko Paten.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini Paten alikuwa yuko chini ya management yako, kwa maana wewe ndo unayetakiwa huo msingi mzuri wa kumtengeneza Paten leo ili kesho yake iwe nzuri zaidi ya alivyokuwa jana na juzi.
Sahihi.
Nini kimetokea hapa mpaka tunamuona Paten huyu ambaye pengine ungemtengeneza vile ambavyo unahisi kama meneja unatakiwa ufanye, tusingemuona huyu na haya yote ambayo yanatokea sasa hivi asingepata nafasi ya kutoka.
Ana machache yangu anayo. Ana machache yangu anayo kwa muda mchache ambao aliwahi kuspend na mimi. Kulikuwa na issues ambazo zilikuwa zimetokea kidogo, zilikuwa tofauti, lakini mimi nilichukulia kama mtu ambaye tayari nimesha experience game, lakini kama mkubwa, manake unapomanage mtu au msanii ambaye ni mdogo, kuna wakati unakuwa manager, kuna wakati unaweza kuwa kaka na kuna wakati unaweza kuwa baba. Kwa hata unapotaka kuamua lazima pia utumie akili. Usiamue, unajua unapoamua kwa mtoto ni tofauti na unapoamua kwa mtu mzima. Mimi leo akinikosea Manifongo, najua huyu ni mtu mzima na akili zake timamu kaamua. Lakini anapokosea labda Paten au Lash Talent, kuna some point inafika naona, lakini mbali na yote ila huyu pia ni mdogo.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo lazima nifikirie mara mbili. Kwa hiyo kuna vitu vilitokea nisingependa kuvizungumza hapa. Mimi sio muumini wa kumzungumzia mtu mabaya sana, kwa sababu pia hata Mungu hiyo haipendi. Lakini ni muumini mzuri sana wa kuzungumza ukweli. Kwa mimi kumwambia mtu ukweli kwangu hiyo ndio imekaa imeipo hivi.
Unanielewa? Hata yeye mwenyewe Paten hiyo hata Paten mwenyewe anajua.
TMK maneno matatu.
Yaani kuna wakati kama sio Paten hata watu wengine wanaweza wakanichukia, lakini anajua brother anaongea sahihi, yuko sawa. Sahihi yuko sawa. Mimi sitaki kuongea mambo mengine, lakini hata hapo nyuma kwenye wiki mbili tatu kuna issue pia ilitokea, baadhi ya mimi na yeye tulizungumza kwenye simu.
Ulimpigia simu?
Tulizungumza kwenye simu na tuliongea tukaweka sawa na akanielewa.
Okay. Okay.
Na sidhani yani kama kuna ubaya ndani yake, yani kama nina picha ya ubaya na yeye.
Okay.
Yeye anajua kwamba brother hana picha ya ubaya na mimi, lakini hiyo ipo. Hata yeye juzi amezungumza kwenye interview fulani akasema kwamba mimi sio kama Badloso, maana mimi niliulizwa kwenye kituo kimoja kwamba why hatukuoni naye?
Okay.
Na tulizoea kukuta naye. Nilijibu tu kwamba tufanye naye kazi. Lakini akatafutwa na media sijui hiyo hiyo sijui nyingine, akaambiwa kwamba meneja yako au mtu wako anasema unamkataa. Yeye akasema kwamba mimi sio kama namkataa, ila mimi mambo yangu ya busy yamekuwa mengi nini na vitu vingine.
Amejibu kiutu uzima zaidi.
Kwa hiyo kuna wakati hatukutani, mimi narudi nimechoka nini, labda yeye anaitafsiri kama jeuri. Unanielewa? Wakati mimi sikuwahi kucomplain kwamba huyu mtu kwamba ananikataa hivi na hivi.
Okay. Kuna namna walikuwa wanataka kuwagombanisha.
Lakini hiyo ni industry. Unajua watangazaji ndio mpo hivyo, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo kama mtu ambaye atumia akili, kuna muda lazima hiyo, mtangazaji ni mtu ambaye yeye anataka content nzuri, kile ambacho wewe labda hujisikii kuongea hata pale, wale walikuwa wanajua kabisa. Kwani kuna mtu ambaye hajui labda mambo privacy, kuna wakati hapaswi kuwa hivi kabisa, lakini walimuuliza jamaa
Mbona Diamond hajatuambia swala la ndoa yake mpaka akatutumia picha na hajaongea chochote mpaka hii leo.
ndoa yake, au uliona dada yangu Gigy Money ulimuona juzi kaongea, yani uwezo ukaniuliza shule labda sometimes umenipeleka wewe au unaelewa.
Yes.
Kila mtu anajua kuna vitu privacy havipaswi kuwepo labda kuwa hadharani. Lakini wale waliuliza kwa sababu at the same time ni content. Kama utazungumza labda bwana sikia mimi nafanya mashow na nini na shule naenda na nafanya vizuri.
Okay.
Unaelewa? Yeah.
Sawa. Kuna kauli moja ambao waliitumia. Aende akatazame interview ya nani ya Meja Kunta, alafu atajua namna ya kujibu maswali. Unahisi Paten ana uwezo wa kwenda kukaa kumtazama mtu kile alichokijibu ndo na yeye aje akichukue akijibu hicho? Ama ni namna walitakiwa wakae naye chini waambie dogo, hapo ulikosea, ilitakiwa ujibu hiki na hiki na hiki na hiki. Kama hutaki kuelezea kitu basi sema kitu fulani.
Njia sahihi ya hayo yote wanaoyazungumza. Leo atatoka ataenda kumwangalia Meja Kunta. Kaongea kitu gani? Ataongea kama Meja Kunta. Kesho litakuja jambo lingine ambalo tofauti na interview. Unanielewa? Atamwangalia nani? Kwa maana yake ni kwamba narudi pale pale, anahitaji watu.
Okay.
Watu ambao wanajua industry, wanajua mziki, wanajua biashara ya mziki, wanajua kumtengeneza msanii.
Yeah.
Hao watamsaidia, manake watamjenga kwenye engo zote. Hii shughuli ya mziki, hii industry ina mambo mengi. Industry inahitaji sana discipline. Unajua watu wanapoambiwa kwamba discipline inahitajika, kuna tofauti kubwa kati ya discipline labda na maisha yako ya kawaida. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akatafakari au akadefine kwamba discipline haihusiki kwenye maisha yangu kwa sababu mimi nina hela naishi na vitu vingine. Ila ili ufike kule, discipline inaambatana. Ili ufike hicho ulichokuwa nacho kinatakiwa kiambatane na discipline ili uweze kufika unapokwenda. Maana kusema discipline mfano wake ni kama ule kwamba kuna mtu mwingine naweza nikakutana naye tu hivi hata nisimuongeleshe. Kuna namna tu nikamwangalia, nikampandisha, nikamshusha, akanicancel kwenye kitu chake.
Kabisa.
Ushanielewa? Kwa namna tu nilivyomtazama. Kwa hiyo ndo maana yake tunapokuwa na vitu kama hivyo management unafundishwa kwamba kuna watu wengine, mwingine ataona fresh, kuna mwingine hataona fresh, lakini kuna kuwa na disadvantage hapo. Kwa hiyo ili kuzuia hivi vitu, sisi tuwe self, tunatakiwa tuwe na discipline, full stop.
Sawa.
Yeah.
Nataka tumalizie na hili. Baada ya hiki kilichotokea tumeona Watanzania wameibuka. Kuna ile kauli mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na baba. Yaani pattern ya kujibu chochote pale wakati wanamshambulia. Ila Watanzania tumeimuka au tumeinuka huko tulipotoka, tumeumuka, tumekuwa wakubwa wanene, tumekuja kumtetea Paten. Na kwa namna moja au nyingine wengi sana wamehisi Paten kwenye kile kama ameonewa. Mtazamo wako, alionewa kweli ama hakuonewa? Ilitakiwa yuko pale kwa ajili ya kupewa elimu na kujifunza kwa kitu fulani?
Mimi nikiangalia hiyo, mimi sijasoma, sina experience sana kwenye swala la professional ya uandishi wa habari, unanielewa? Lakini nikiangalia ile video, ninachokiona mimi ni kwamba Kulikuwa na image ambayo iliwafanya waandishi wa habari kujifeel vibaya, kujifeel wamekosewa, hasa ukizingatia na mtu aliyokuwa nao mbele yao kwamba ni mdogo kwao.
Yeah. Okay. Mtu ambaye alikuwa naye.
Yani kuna some point unaona kabisa
Kuna ile kauli ya wewe una miaka 18 mimi na miaka 20 alafu unani
alafu kuna ile point yani unaona kuna mtu labda anaweza akajifeel kwamba huyu hata nyumbani huyu ni mdogo wangu wa tatu au wa nne au wa mwisho, unanielewa, alafu anani treat kama hivi.
ilinikuta hiyo bwana, nilikuwa nafanya interview na Sergeant, nikamwambia Sergeant una miaka mingapi? Akasema miaka 18. Nikamwambia okay, mimi ni dada yako niamkie. Watu walidoubt, mtangazaji unataka shikamoo ya lazima. Lele. Yaani kama tumeonekana tuna mdharau fulani hivi.
Sasa hiyo mimi naweza nikakusaidia kwenye kitu kimoja. Yaani Baba Levo jana nadhani kuna kitu aliongea, alisema kuna wakati unapokuwa una nafasi labda ya kuzungumziwa, kuonekana au ya kupewa power yoyote, mbali na heshima yako, busara na discipline uliokuwa nao, lakini kuna vitu havikwepeki.
Yeah. No, yeah.
Yaani kutukanwa, ukishapata hiyo nafasi, kutukanwa kwa wiki inaweza ikawa ni mara mbili kusema au mara tatu, kusema vizuri inaweza ikawa ni mara mbili, ukaacha kupumzika mara moja.
Mbili mara tatu. Kabisa.
Sasa kwa mtu kama wewe hiyo inabidi ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo sidhani kama yani ni kitu ambacho kinaweza kukuchanganya.
Anipe stress ndugu zangu.
Yani 80% ya Watanzania kwenye comment yanapotokea mambo kama haya huwa ni negativity.
Okay.
Yeah, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo sasa tukikaa watu kama sisi ambao tayari labda tuna mafunzo kabisa, kwanza hivyo vitu mimi hata huo muda mwingine wa kusoma hizo comment hata sizifuatilii. Kwa sababu mifano iko hai, wewe mtu kama Diamond kwa makubwa yote alofanya au Alikiba au nani wanatukanwa, sasa itakuwa wewe nani? Mtu anatukanwa Diamond, sasa itakuwa wewe Sergeant au wewe dada sijui nani.
Wajuzi tu hapa.
Ni kawaida.
Natamani sasa tumalizie na hili. Ikitokea Dogo Paten na Sergeant wanataka kurudi pamoja, wawe chini yako, waendelee kufanya kazi na wewe, uko tayari juu ya yote yaliyotokea huko nyuma?
Kufanya kazi na mimi?
Yeah.
Kiukweli mimi ni music executive. Unaelewa? Nafanya kazi na yeyote. Ndio maana unaona sasa hivi mimi si manager wa Singeli. Industry imenitambua kwenye Singeli. Lakini nao nafanya kazi na mama yangu Witness Kibonge.
We.
Nafanya kazi na tuna new project mpya tumetoa inaitwa Lize.
Yeah.
Yeah, tunapambana.
Nimeona jana kafanyiwa interview.
Yeah. Tuko naye na manager Kandolo. Kwa hiyo mtu yote mimi nafanya naye. Yeyote yule, ili mradi tunakaa katika misingi ya mizuri ya kufanya kazi. Ndio maana unaona nipo hata na Magolide na watu, mimi yeyote yule nafanya naye kazi. Yaani mimi hata wewe ukinipa kazi bwana, kaka bwana, mimi naimba na kibao changu, mimi nafanya.
Fanya fanyaje na sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Itabidi nianze kuingia kwenye mziki. Nataka tumalize na hili la mwisho sasa kweli kweli kabisa, maana wataanza kunichamba. Najua mtanichamba ila sitajali. Kwa mtazamo wako wewe kama kaka, kwenye hili alilopitia ndugu yako, nini hasa ungemshauri ndugu yako, mdogo wako, rafiki yako wa karibu Paten? Nini hasa ungemshauri?
Ni kutafuta management.
Oh yeah.
Nilisema jana watu, lakini sio ili mradi watu sahihi.
Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Sio watu kama kina Nifa anasema wale ni ma content creator.
Na Nifa alisema ni meneja yake, ni dada yake ambaye alikuwa akimsaidia tangu hapo awali.
Mimi kwa kipindi ambacho nimekuwa naye Paten, maana kimi Paten nimekuwa naye katika kipindi ambacho ndo tuseme tuna shida, unanielewa? Tuna shida, mimi nina shida na yeye ana shida.
Okay.
Tofautisha na sasa hivi, yeye ana hela na mimi nina hela.
Okay.
At least yani sio hela hizo, lakini maisha yamebadilika, yani tuko katika level ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania kwa ujumla na mashabiki zetu wametusaidia, sawa?
So kama ile mwanzo. Okay. Okay.
Lakini sijawahi kulisikia jina la Nifa, ila nimewahi kusikia majina ya watu wengine, unanielewa, ambao walikuwepo wakiparticipate kwa huo wakati.
No. Okay.
Hata akitoka kwako unamsikia anakuambia bwana nipo kwa Pacheco, sio nipo kwa nani, sio nipo kwa nani,
Nacheka midundo. Unamsikia sikia huyo jamaa?
unanielewa. Na huyo ndo alifanya afande ya kwanza pia.
Okay.
Yes, ambao mimi pia nililetewa kama ndo niitoe, ilikuwa tuna vitu kidogo tufanye mambo ya collab nini, ndo ikatokea yaliyotokea.
Sawa.
Kwa hivyo atafute watu ambao walikuwa sahihi. Mimi hapa sitafurahi kuliona anguko la Dogo kwa sababu moja. Watu wanielewe vizuri, kuna muda ujue watu wana comment vibaya kwa sababu hawanielewi. Nakataa kuliona anguko la Dogo kwa sababu moja. Kwa sababu ya maendeleo ya mziki wa Singeli. Dogo tayari ameshasimamisha mziki kwa huu muda.
Kwenye nafasi fulani kwenye new generation. Tunahitaji wakina Paten kama 10, 15 kwa ajili ya maendeleo. Sasa ikitokea kesho na kesho kutwa anakaa na watu ambao tunaona kabisa hao wanampeleka sehemu mbaya, ila nyie mpo, ila mnaona pale pale yule rafiki pale ipo siku tu. Sasa sisi tunaosema ipo siku ndo wabaya ujue, kwa sababu tunaona na tumwambii. Tumwambieni, hatumpi ushauri, unaelewa?
Hatumpi ushauri na wala hatuongee naye.
Kwa hiyo mimi nataka tumpe ushauri kwamba kuna watu kina Nifa sio content creator akija leo kwa sababu ana biashara zake atakaa kiona namna gani vipi anakutupa anaenda na mambo mengine, unaelewa? Ndio maana unaona hata juzi kuna matatizo, tuna majanga, watu wamekufa Kariakoo nini, mtu kafanya mambo yake, serikali inaongea, waziri anasema shukuru waziri kwa kulijua jina langu. Yani wewe unawaza trend kwenye matatizo.
Okay.
Mimi hiyo mimi yani mimi kusema kweli, yani afu mimi nachaguaga upande kwenye hilo yani.
Watu wa trend.
Mimi niko kwenye upande kabisa, yani mimi niko hivi sister. Yani hiyo mimi hata wewe Paten mwenyewe hata ingekuwa live namwambia wewe sikiliza. Mfano Paten leo angekuwa kasimama sijui na Defight au Salamu SK au nani. Wewe ungeniona mimi naongea vitu kama hivyo. Sasa je, sinajua hii sehemu salama. Tumwambieni ukweli kwa sababu hivi vitu unaona hivi tunavyorekodi rekodi vinabaki give memory. Baadaye atakuja kutokea watu wanachukua interview, jamani huyu jamaa mnamuita Zinja Slopers, sijui mtu wa zamani aliongea.
Aliongea.
Unanielewa?
Alafu mwisho wa siku kimetokea.
The same tu kakaangu Numziwanda mnamuona. Sasa hivi anahangaika, anafanya vitu kibao, sijui nini nini. Watu wanamwangalia kama hamuoni, lakini unaweza kukuta Numziwanda katika enzi yake ya usta wake aliishi na watu, aliwasaidia watu, alikuwa na watu, ila leo Nuhu ana matatizo na kinachomuumiza mimi naamini hao watu wote wapo na kama hawamuoni na wana maisha mazuri, na hiyo ndo industry.
Na wana maisha mazuri.
Leo Nuhu anahangaika mara akapiga kichwa chini, sijui kafanya nini, kesho mtasikia kajipiga kwenye tofali, kichwa kimepasuka, majanga. Lakini watu mpo na mfanyi chochote.
Anapigaje kichwa chini? Yaani anapigaje kichwa chini hapo?
Sasa si mtu yuko na stress nyingi, si unamwona?
Depression.
Depression nyingi, anaweza kufanya kitu chochote, anaweza kufanya kitu chochote, ana stress. Mimi kama mimi kwanza hata jana ile nitakusema, unajua kuna muda nilitamani hata Basata. Basata ni walezi wetu, mimi nafahamu. Hawako tu kwa ajili ya matatizo, Basata wako pia kwa ajili ya kujenga, kututengeneza, kuhakikisha kwamba sisi tunaenda vizuri. Na sasa hivi Basata amekuwa ni rafiki mzuri sana wa wasanii sisi katika engo zote, ngoma, sijui ni miziki yote. Kwa hiyo mimi ushauri wangu pia kwa kakaangu Nuhu, mimi mwenyewe naumia ila sina uwezo. Natamani Basata kama wananisikia wamsaidie. Mimi naamini pale Basata kuna wanasheria, kuna watu wa psychology, kuna watu wanaweza kumchukua kaka yetu Nuhu akamsaidia, wakakaa naye chini, wakajua ana tatizo gani, wana kitu gani, wakamsaidia.
Wakakaa naye kwa namna fulani
Hata kama ana matatizo. Sasa hivi tuko kwenye dunia nzuri, tuko kwenye wakati mzuri. Rais wetu Mama Samia anatupenda sana wasanii, anatusupport. Nuhu ana uwezo wa kupata msaada mkubwa, unaelewa. Mama Samia akatoa pesa kibao kwa ajili ya sisi wasanii tupate mikopo.
kwa ajili ya kweli.
Anaweza hata akaenda pale hata kama ana issues personal labda za familia, mambo ya ada, nini, kodi, mazingira, vitu vingine. Si anaweza hata akadhaminiwa hata na Basata akakopa.
Lakini kasimamiwa na Chino Kid.
Sasa kama asimamiwa na Chino Kid, Chino ni mtu ambaye ana huruma pia. Mimi nampa big up sana na anasaidia sana na nimependa hiyo. Amemsaidia Sergeant, amemsaidia yule Nu, lakini ashai kuwasaidia wasanii wangu wa moto. Nishai kumpigia pia kumuomba kipindi nina ngoma ya Paten ya Fande ya kwanza aingize verse, alikubali, hatukufanikisha. Kwa hiyo ni mtu fulani ana moyo. Tukipata hata kina Chino kama 10, 15 pia inasaidia, lakini Nu anahitaji msaada wa kusaidia. Kwa hiyo hata wale Basata wanaweza hata kumdhamini kwenye hiyo mikopo ya mama, akapata kama ni shida mambo mengine, bwana Nush, chukua milioni 5 hapo. Fungua biashara yako nyingine, peleka watoto shule nini, hata kama mziki unakuchanganya lakini familia ikuchanganye, tumpunguzie mawazo. Yeah. Lakini tusisubiri matatizo yatokee afu ndio uje mimi mwanangu sio mimi sipendi mambo haya, mimi hujui atakuja kwenda na manager huyu ana mdomo, lakini mimi nawaambia ukweli.
Badloso mdau ushakuwa umeumia sana mwanao kaenda.
Mimi na mimi yani hiyo mimi sitaki hiyo, yani hiyo mimi sitaki.
Sawa.
Yeah.
Sawa, mtazamaji wa Mbengo TV, tulikuwa na meneja Badloso, ni moja kati ya mameneja ambao wamepata nafasi ya kumsimamia Dogo Paten kwa namna fulani kwenye ngoma zake mpaka hivi leo tunavyomuona. Isingekuwa huyu basi tusingemfahamu.